Mwili na undogo wa ardhi ndio topic yangu siku ya leo. Jua kwamba mwanadamu ameumbwa na vitu vitatu. Mwanadamu ako na roho, ako na mwili na ako na nafsi. Katika topic ambazo zimepita nimefundisha sana kuhusiana na roho na pia kuhusiana na nafsi. Leo nataka niongee juu ya mwili sana na niulinganishe mwili wako na undogo wa ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Baada ya kuwa Mungu ameutengeneza udogo ama ametengeneza mwili wa mwanadamu, Biblia inasema kwamba akapuliza pumzi yenye uhai kwenye ule mwili, ndio ule mwili ukawa nafsi iliyo na uhai. Ule mwili haukuweza kuinuka na ukatembea kama hauna uhai ndani yake, kwa sababu ulikuwa ni undogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana topic yangu ni mwili na undogo. Ule mwili ulikuwa ni mavumbi tu ya ardhi ya kawaida, kama haukuwa umewekwa uhai ndani yake na Mungu. Na Biblia inasema kwamba baada ya kuwa umewekwa ile pumzi, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo mwanadamu ameumbwa na vitu viwili vya maana katika wanadamu wake, ambao ni roho na undogo. Ingawaje kuna nafsi, lakini roho na undogo zikiungana ndio zinatengeneza nafsi. Na ndio maana hao maandiko yanayosema kwamba mtu ama mwanadamu akawa nafsi hai. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ndio unielewe vizuri, mlango wa 146 na mstari wa 4 pale, Biblia inasema kwamba pumzi yake hutoka hurudia udogo wake, siku hiyo mawazo yake hupotea. Kinachofundishwa hapa ni kwamba baada ya kuwa roho imetoka ndani ya mwili, ina maana kwamba mtu amefariki, nafsi huwa inapotea, yaani mawazo huwa yanapotea. Na ndio sababu ukifinya mtu ama ukifinya ule mwili wa mtu hauwezi ukarespondi kwa vyovyote, kwa maana unabakia kuwa undogo tena, maana hauna uhai ndani yake. Na kile kinafanyika ni kwamba baada ya kuwa roho imetengana na undogo ama na mwili, nafsi huwa inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa 19, nataka tusome hapo. Mlango wa 19 unasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi hiyo ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Topic yangu kumbuka kwamba ni mwili na udogo wa ardhi, ikiwa na maana kwamba hapa Adamu alipokuwa analaaniwa akaambiwa kwamba utakula kwa jasho lako mpaka wakati ule utarudia ardhi ambapo hapo ndio ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Sasa ukaelewa kwamba katika hiyo vasi Mungu alikuwa anajaribu kumkumbusha Adamu ya kwamba huu mwili unaona unatembea nao niliutengeneza kutoka kwa mavumbi ya ardhi. Na ujue kwamba chochote ambacho unaweza ukafanyia yale mavumbi ya ardhi ama undogo, ndio hicho hicho unaweza ukafanyia huu mwili. Kama unaweza ukapanda chochote katika huu mwili ama katika undogo, ujue kwamba hivyo hivyo unaweza ukafanyia katika undogo. Ndio maana utaona wengine wanasema kwamba nilipata kidonda ambacho hakiponi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anapoangalia katika ulimwengu wa kiroho, huu ndogo ama huu mwili wako huwa anauona kama ni shamba ya kiroho ambao anaweza akachimba na akapanda chochote. Sasa walio na vidonda, shetani alikuwa anajaribu kuchimba ndio apande mabaya katika maisha yako. Ndio maana unasema kwamba hiki kidonda hakiponi, kwa maana shetani aliona ni shamba, kwa hivyo akachimbua ndio apande. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13 na mstari wa 24, mpazi akaenda kupanda, na alipomaliza kupanda akaja mwingine akapanda mangungu usiku alipokuwa analala. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa analala, shetani akakuja akapanda mabaya katika maisha yake, akapanda magonjwa, akapanda mambo mabaya katika maisha yake. Na ndio maana unaona kwamba Mungu ako na tabia ya kupanda mazuri. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na Kwa hivyo Mungu alipanda vizuri, akapanda vitu vizuri katika maisha ya mtu, akapanda utajiri, akapanda furaha, akapanda amani. Lakini shetani alipokuja akapanda kinyume cha hizo vitu. Leo hii kila pando ambalo limepandwa katika maisha yako lazima litang'olewa, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 15 na mstari wa 13 ya kwamba kila pando ambalo Mungu wa mbinguni hakulipanda katika maisha yako lazima litang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana wengine shetani akiwaangalia katika ulimwengu wa kiroho anaona wanakaa kama msitu, kwa maana alipanda vitu vibaya katika maisha yao mpaka mwili wako unakaa kama ni msitu. Amepanda magonjwa pale, amepanda hasira pale, amepanda usingizi wa kichawi, amepanda umaskini pale. Kwa hivyo akikuangalia katika ulimwengu wa kiroho anaona huyo mtu nimepanda mpaka siwezi kupanda tena. Amepanda vibaya, amepanda vitu mingi katika maisha yake. Kwa hivyo chochote ambacho huu mwili ama udogo unaweza ukapanda, ujue kwamba chochote unaweza ukikafanyia undogo, ndio hicho hicho unaweza ukafanyia huu mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pia katika kitabu cha Isaya mlango wa 64 na mstari wa 8, Biblia inasema kwamba sisi tu undogo mkononi mwa mfinyanzi. Yaani Mungu anatuchukulia kama undogo. Na ndio maana naongelesha wale watu ambao wanasema kwamba mimi siwezi kubadilika, maisha yangu hayawezi kubadilika. Yanaweza kubadilishwa na Mungu, kwa maana mikononi mwa Mungu wewe ni kama undogo. Anaweza akakubadilisha chochote ambacho anahitaji ili akutengeneze ukuwe mtu wa maana. Kwa hivyo nimekuambia tofauti ya huu mwili uko nao na undogo wa ardhi ni kwamba huu mwili uko na uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ulipulizwa pumzi yenye uhai ndani yake ukawa uko hai. Pia katika kitabu cha Ayubu mlango wa 33 na mstari wa 6, nalifinyangwa katika undogo. Ayubu anasema kwamba nalitengenezwa kutoka kwa undogo. Kwa hivyo uelewe kwamba chochote ambacho unaweza ukafanya katika undogo, hicho hicho unaweza ukafanya kwa huu mwili wako. Na Ayubu anasema nalifanyangwa katika undogo, yani nimetoka katika undogo. Ina maana kwamba ndio sababu unaona kwamba ndio mtu huu mwili wake ustawi na ukue mkubwa, lazima akuwe amekula. Na anakula kutoka wapi? Chochote ambacho anakula kinatoka katika udogo. Akuwe mkubwa ama akuwe mdogo, inategemea amekula kiasi gani kutoka kwa ardhi ama kutoka kwa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pia soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 47. Biblia inasema kwamba mtu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa undogo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kinachoongelewa hapa ni roho na mwili. Wa kwanza ni mwili huu ambao ni mwili wa udogo, unatoka katika ama katika undogo, na wa pili unatoka mbinguni ambao ni roho yako, huo inatoka kwa Mungu. Na Biblia inasema kama vile yule wa roho alipo ndivyo roho zote zilivyo, ama ndivyo wale wengine wa roho walivyo. Roho huwa inachezea katika frequency moja na roho zingine, na pia mwili unachezea katika frequency moja na mili zingine. Yaani mili huwa zinafanana, hazina tofauti. Na ndio maana utaona kwamba tofauti ni moja tu. Kuna wale ambao wako na miili kubwa kwa sababu wamekula sana ama wamekula ndogo mingi sana. Wamehamisha undogo kutoka kwa ardhi wakauweka katika mwili wake ama katika undogo mwingine. Kwa maana unapokula ni kama kuhamisha undogo kutoka kwa undogo mmoja kuweka katika undogo mwingine. Kwa maana wewe huu undogo wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So tofauti inayopatikana pale ni kwamba wengine ni black, wengine wako na color tofauti. Kwa maana hata michanga iko na color tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ni tofauti kwa sababu michanga nao ni tofauti, lakini wanachezea katika frequency moja. Kwa hivyo kila pando ambalo Mungu wa mbinguni hakulipanda katika mwili wako, naling'oa katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kutoka kwa kila pando la shetani. Wengine ni misitu. Shetani akiwaangalia anaona wanakaa kama misitu. Na ng'oa hizo pando za magonjwa, hizo pando za hasira, hizo pando za usingizi wa kichawi, hizo pando za umaskini, na zing'oa katika jina la Yesu Kristo, na kukusafisha na kukutakasa Kwa jina la Yesu Kristo uwe huru. Amen.